Nyanja TV habari. Mkazi wa Mlimani City ndugu Muba amezungumzia madhira wanayopitia wananchi hao.
Ya malalamiko tuliyopeleka kule, kwa sababu mama, nikwambie tu kweli, kwa mkoa tusaidie kule, sisi tunateseka, tunahangaika mpaka sasa. Wanafunzi wanaamka asubuhi wanazunguka kutoka kule Mlimani City wanaenda mpaka Nangelo, wakitoka Nangelo wanazunguka mpaka maeneo ya airport, ndio wanaenda shule ya msingi Semulwa. Asubuhi mapema mtoto anaamka, atafika shuleni saa ngapi?
Naye injinia wa TARURA mkoa wa Katavi ndugu Maira ametoa ufafanuzi juu ya hatua zilizochukuliwa na TARURA mkoa.
Kuwekewa kivuko barabara ya Mlimani City, ambapo tayari tulifika eneo hilo kwa ajili ya kufanya tathmini na tumetuma makao makuu maombi ya fedha za dharura shilingi milioni 250, lakini pia kwa ajili ya suluhisho la muda tumeshaliomba nguzo TANESCO na wameshatuma control number. Leo tumefanya malipo. Kwa hiyo kinachofanya kwenda kuchukua zile nguzo na kufanya marekebisho hayo ndani ya siku 10 tutakuwa tumekamilisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Je, kuna kitu ambacho mmeshaanza sasa hivi?
tayari tumeshalipia nguzo, tunaenda kuzichukua. Nadhani kesho tutakwenda kuzichukua.
Ni daraja la aina gani?
Ni kivuko cha muda.
Cha muda.
Kwa sasa tunafanya cha muda kwanza, alafu wakati tunasubiria kujenga daraja la kudumu. Na tumeshaomba fedha tayari makao makuu.
Mtaa gani unaitwa?
Mlimani City.
Waliotoa ile kero hapa ni wewe?
Katika hayo yote, mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amezindua rasmi kliniki itakayotatua kero za wananchi kila baada ya wiki 2.
Malengo yetu kama tunavyoelekezwa na viongozi wetu ni kuhakikisha tunazimaliza hizi kero na malalamiko. Na kwa maana hiyo, kwa siku ya leo, ndugu zangu wananchi wetu wa mkoa wa Katavi, kwa siku ya leo sisi tumeanza rasmi mfumo huu wa kusikiliza kero na malalamiko kwa njia inayoitwa kliniki. Kwa hiyo niombe sana na niwahakikishie, tumeweka utaratibu wa kila baada ya wiki 2, kwa maana ya mimi ngazi yangu ya mkoa, kila baada ya wiki 2 nitakuwa nafanya kliniki hii pamoja na taasisi zote za umma. Lakini kwa ngazi nyingine zote zilizobaki, kuanzia sasa hii ni kazi ya kila siku mpaka tutakapofika tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, tunapaswa na ninaagiza kero zote ziwe zimemalizika kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wasaidizi wao wote kwenye ngazi zile, kufika kwa wananchi kule waliko kwenye vitongoji na mitaa, kumaliza kero zote na malalamiko yote.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.